Hali gani mpenzi mtazamaji, karibu tena katika mfululizo wa simulizi zetu, na leo tukiwa katika sehemu ya 10. Basi endelea kusubscribe ili tuweze kwenda sawa, na leo tutaishia pale ambako leo tutaendelea pale ambapo tuliishia wakati mwanadada amekwenda kutoa mimba, basi na daktari naye akawa anafanya vitu vingine vya ajabu. Sasa tuendelee. Niliendelea kulalamika na kumwambia dokta, jamani, si uninaniliu basi. Nilimwambia huku nikiwa nimeshika matiti, lakini nilimaanisha nitoe hiyo mimba. Ajabu dokta alivua nguo zote akabaki mtupu kabisa. Alinisogelea na kunielekezea mambo yake na kisha akaendelea kufanya mambo yake. Basi kwa kuwa na mimi nilikuwa tayari siko katika hali nzuri, nikamwacha tu amalize. Aliendelea kufanya na alipomaliza akavaa nguo zake, na alipomaliza kuvaa alichukua vifaa kwenye meza akanifuata. Ilikuwa kitu kama koleo au mkasi hivi pamoja na pamba. Wasiwasi ulianza kuniingia kabla hajaniingizia hivyo vitu. Alinichoma sindano ya paja ndipo akaanza kazi yake. Nahisi ilikuwa ni sindano ya ganzi kwa sababu sikuhisi chochote kile. Dakika 10 nyingi aliweka vifaa chini kisha akaniambia niamke, amemaliza kazi. Sikuamini, nilipeleka mkono kwa bibi nikaona kuna pamba. Basi nikashuka kitandani ndipo akanionyesha alichokuwa amekitoa tumboni mwangu. Yalikuwa ni mapande mapande ya damu na sio mtoto kama ambavyo nilikuwa nafikiria. Alienda kuflashi chooni akarudi akaniambia nivae nguo. Nilivaa gauni tu, lakini nguo ya ndani sikuvaa kwa sababu ingenitonesha. Hivyo niliweka ndani ya begi tu. Alinipa dawa ya kutumia wiki moja na pamba za kubadilisha kila nikioga, huku akisisitiza kula vitu vya moto vyenye mafuta ili nipone haraka. Baada ya hapo tukatoka humu ndani mpaka nje na kuingia kwenye gari, na akaanza kuniuliza kwamba mimi ninaishi wapi wakati tunaondoka hapo kwake. Nikamwambia naishi kwa wazazi wangu. Akanijibu okay, sawa, nielekeze mtaa unaoishi. Nikamwelekeza mtaa ninaoishi, akasema unaofahamu sana tu. Basi tukaanza kwenda huko tukipiga stori za hapa na pale. Baada ya nusu saa tukafika, akanishusha jirani kabisa na nyumbani. Baada ya wiki 2 uje niangalie kama umepona, aliniambia, nami nikamjibu sawa. Akaendelea kwa kusema hakikisha hukutani na mwanaume yoyote mpaka nikukague. Alizidi kunisisitiza nami nikamjibu sawa, kisha akaondoka zake. Ajabu hakunidai pesa yoyote. Nilitembea taratibu mpaka nyumbani na tayari ilishafika saa 10:30. Niliingia ndani nikagundua bado wazazi wangu hawajarudi, kwa hivyo nilipita moja kwa moja mpaka chumbani kwangu nikajilaza. Kwa mbali nilianza kuhisi maumivu, kadri ganzi ilivyokuwa ikiisha ndivyo maumivu yalivyozidi. Nilikunywa dawa za maumivu kidogo yakatulia, maana mama aliporudi basi nikamdanganya kwamba mimi ninaumwa, na mama naye akanipatia pesa kwa ajili ya kwenda hospitalini ili tu niweze kwenda kuangalia ni nini hasa kilikuwa kikinisumbua. Kesho yake na mimi nikaahidi naenda, kumbe wala siendi. Siku iliyofuata hospitali sikuenda, bali niliendelea kujihudumia kwa siri bila mtu yeyote kufahamu. Hata Tatu ninayelala naye hakujua chochote. Baada ya wiki moja nilimaliza zile dawa, pamba nazo niliziacha kuzitumia. Kifupi nilijihisi kupona kabisa. Wiki 2 zilipoisha nilijiona mzima, nikawa nimerudi kama zamani. Dadek. Kiufupi sikuona sababu ya kurudi kwa daktari, lakini kwa kuwa alinisisitiza ilinibidi nifanye hivyo. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni Jumamosi, nilimpigia, aliniambia kuwa yuko bize, hivyo tuonane siku ya pili jioni. Nilikataa, nikamwambia jioni haiwezekani, labda asubuhi, tukakubaliana iwe saa 3. Basi Jumapili ilipofika nilimdanganya mama kanisani nitaenda misa ya pili, akanikubalia. Kiufupi kwetu kanisani ilikuwa ni lazima. Mama aliondoka na wadogo zangu na mimi nikabaki na Tatu. Kwa kuwa yeye ni Muislamu nilivaa nguo nzuri za heshima, kwa kweli ni naenda kama kweli vile naenda kanisani. Nilimpigia simu daktari akaniambia nichukue bodaboda mpaka nyumbani kwake. Nilitoka na kuelekea mpaka huko nyumbani kwake, yaani kwa daktari. Nikampigia simu akatoka akamlipa bodaboda.
Kisha akanikaribisha ndani na kuniuliza kwamba naendeleaje. Wakati huo anaendelea kufungua friji na mimi nikamjibu kwamba naendelea tu vizuri. Basi akatoa chupa ya wine na kumimina kwenye bilauri akanipa, lakini mimi nilikataa kwa sababu nilijijua nikinywa pombe basi zote zinakimbilia sehemu ambazo sio salama kwangu. Kunywa basi hata kidogo, aliniambia huku akinisogezea bilauri. Mimi nilimwambia kwamba sinywi pombe, lakini alinibembeleza ninywe kidogo mpaka nikakubali. Nilikunywa taratibu kiwoga woga. Baada ya kimya kidogo alisogea karibu yangu zaidi. Hivi Jody, hapo ulipo una mpenzi? Aliniuliza nami nikamjibu hapana. Akaniuliza ninasoma wapi, nilimjibu nimemaliza form 4 mwaka jana, lakini matokeo hayakuwa ya kuridhisha, kwa hiyo ninarudia. Nilimdanganya hivyo. Akaniambia sawa, unaweza kuniambia kiufupi ilikuwaje ukapata ujauzito? Swali aliloniuliza kidogo lilinistua. Nikamwambia nilikuwa na rafiki yangu wa kiume, tulikuwa tunasoma darasa moja, ndio akawa ananishawishi mpaka nikakubali kufanya naye mapenzi. Tulifanya mara mbili tu, ndio ikatokea hivyo. Nilimwambia huku ukweli nikiwa nimebaki nao moyoni, na yeye akaendelea kuniuliza, huyo rafiki yako yuko wapi sasa hivi? Nikamjibu kwamba yeye amefaulu, kwa hiyo yuko mkoani anasoma, ameenda hivi karibuni tu. Akaendelea kuniuliza kama anajua ujauzito ambao nilikuwa nao. Nikamwambia hapana, sikumwambia, pia hapatikani. Alitulia kidogo kuniuliza, kisha tukaendelea kunywa. Baada ya dakika kama 10 hivi akaniambia niingie chumbani, nivue nguo yangu ya ndani, nipande kitandani ili anikague. Nilikubali bila kupoteza muda, nikaenda chumbani nikavua gauni na nguo yangu ya ndani, nikapanda kitandani na kutanua miguu. Punde naye akafika, akaanza kunichungulia huku akishika huko chini. Sasa unaonaje tukiwa pamoja, siku ukiwa na nafasi unakuja tunapiga story, au wewe hutaki? Aliniuliza huku akiendelea kunikagua. Nilikaa kimya tu huku moyoni nikijua nimeshamnasa huyu. Mbona hujibu au hujapenda? Aliniuliza huku akiacha kunishika, napo nilikaa kimya ili nione atasemaje. Naona umepona sasa, aliniambia hivyo, na mimi nilitelemka na kuanza kuvaa nguo zangu. Akaniuliza tena, kwa hiyo ndo umekataa? Nikamwambia mimi naogopa nisije nikapata mimba tena, na muda huo nilikuwa navaa gauni langu. Mimba upati, si tunatumia kinga. Alinibembeleza mpaka nikakubali, tukafanya tena na kinga na kurudi chumbani. Baada ya wiki tayari nikawa nimemzoea, cause alikuwa ananipigia simu mara kwa mara, na zile simu nilizoiba zote niliziuza kasoro ile ya yule demu wa Shomi ilikuwa nzuri sana, niliamua tu kuitumia mwenyewe. Pesa niliyopata sikuweza kununua chochote kwa sababu niliogopa kuulizwa, hivyo nikaziweka tu ndani. Siku hiyo dokta alinipigia simu akaniambia niende hospitali, basi nami nikaenda na nilishtushwa sana alivyoniambia eti anataka tupime HIV kwa sababu hataki tena tutumie kinga, inamkosesha raha. Nilijaribu kukataa nikisingizia kuwa lazima tutumie kinga ili nisipate ujauzito, lakini akasema zipo njia nyingi tu za kuzuia ujauzito ikiwemo ya kalenda. Ilibidi nimkubalie tu, akanitoa damu tayari kwa kunipima. Mapigo yangu ya moyo yalinienda mbio kwelikweli. Nikaanza kuwakumbuka wanaume wote 7 niliotembea nao. Yaani tena ilikuwa ni ndani ya mwezi mmoja tu, tena bila hata kinga. Ukiacha aliyenibikiri ambaye anaishi mkoani Mbeya na yule wa pili niliyemwacha sababu nimemfumania, da, walikuwa ni wengi kweli. Majibu yalipotoka nilifurahi sana aliponiambia ni mzima, sina matatizo. Baada ya hapo alinichoma sindano ya uzazi wa mpango ili nisishike ujauzito, kisha akaniambia baadaye niende kwake. Ndani ya wiki 2 mapenzi ya dokta yalikuwa ni moto kweli. Yakakuwa nikawa natoroka nyumbani kila siku, huku nikichonga mchongo na tatu, halafu narudi asubuhi kozi wote wanakuwa kazini. Siku hiyo jioni nikiwa home, Fred alinipigia simu akaniambia tayari ameshanilipia tiketi ya kwenda South Africa, kwa hiyo kesho kutwa nilikuwa natakiwa niende. Nilifurahi sana, nikaanza kuwaza jinsi ya kuondoka nyumbani. Kwanza nilimpigia mzee Bahati nikamwambia kesho nataka kuja Dar ila sina hela.
Akaniambia atanirushia 600,000. Jioni ilipofika saa 1 tu wakati tunakula, niliwadanganya baba na mama kuwa natakiwa kurudi Dar kazini kesho yake. Baba alikataa kabisa, akasema nisiende popote, lakini mama alinibembelezea mpaka baba akakubali. Usiku huo huo nilianza kupanga nguo zangu na kuchagua nguo chache za kuondoka nazo. Ilipofika saa 4 watu wote walikuwa wamelala, basi nikatoroka kama kawaida nikaenda kwa dokta. Nilipofika nilimdanganya kuwa baba amenitafutia shule Bukoba, kwa hiyo na nitakaa huko huko mpaka nimalize. Alisikitika sana lakini hakuwa na jinsi. Tukafanya yetu pale mpaka saa 8 usiku nikarudi nyumbani. Saa 12 asubuhi nilianza safari ya kurudi Dar. Saa 7 kamili basi likaingia Ubungo. Mzee Bahati alinipokea na kunipeleka hotelini. Tulifanya yetu kisha akaniambia atarudi baadaye maana ana hamu sana na mimi. Alipoondoka tu na mimi nilienda airport, nikauliza tiketi yangu niliyotumiwa na Fred, wakasema ipo tena wakanipa kabisa na kuniambia ndege itaondoka kesho saa 2 asubuhi. Niliwahi kwa kuhofia foleni, nilitafuta hoteli iliyopo karibu na uwanja wa ndege kwa kuwa pesa nilikuwa nazo za kutosha. Baada ya kulipia chumba nikarudi hoteli aliyokuwa amenipangishia mzee Bahati. Jioni alikuja tukakaa mpaka usiku, nikampa tena akaondoka na kurudi kwa mkewe. Alipoondoka tu nilibeba vitu vyangu nikaenda katika hoteli niliyolipia chumba. Kulipokucha nilijiandaa nikaenda airport mapema tu. Muda ulipofika nilikaguliwa pamoja na wenzangu kisha tukaenda ndani ya ndege. Ndani ya dakika chache tu ndege iliruka. Nikiwa najiweka sawa nilishangaa kumuona yule dada, yani demu wa Shomi niliyemuibiaga simu, tena nimekaa naye siti moja. Mbaya zaidi simu yake ndio niliyokuwa ninaitumia. Usiache kuendelea kusubscribe, like, share, comment ili tuweze kwenda sawa wakati tunaendelea na mtiririko wetu mzuri kabisa tukiwa katika sehemu ya 10. Tunaendelea pale tulipoishia. Basi alipokuwa amekaa hapo nilijikausha kama sio mimi, na bahati nzuri huyu dada alikuwa bize na kusoma kitabu, na hiyo ndio ilikuwa pona yangu. Bila kupoteza muda nikatoa kofia nikavaa ili asinigundue huyu bidada. Jioni kabisa tulifika Johannesburg. Baada ya kukaguliwa, nilichukua begi langu nilianza kutoka taratibu huku nikijiuliza kama Fred hatatokea itakuwaje. Nikiwa nawaza hivyo nilimuona Fred amesimama eneo la kupokelea wageni. Aliponiona alinikimbilia na kunikumbatia. Wow, Judah, I knew you will do it, aliniambia aliponikumbatia. Alichukua begi langu lililokuwa kwenye kitoroli akaniambia nimfuate. Tulitembea huku akiwa amenishika mkono na tulifika mahali ambapo alipaki gari yake, akafungua buti na kuweka begi langu, kisha akanifungulia mlango wa mbele nikaingia na yeye akaingia upande wa dereva. Akawasha tukaondoka hili eneo la airport. Tukiwa njiani aliniuliza maswali kadhaa na mimi nilimjibu. Kubwa zaidi aliniambia eti amenimisi sana. Nilicheka tu kama mjinga. Tulifika mahali alisimamisha gari nje ya geti, alipiga honi, geti likafunguliwa, akaingiza gari. Alishuka akanifungulia mlango na mimi nikashuka. Punde mlinzi akaja tulipo. Fred akamwambia kwa lugha ya kikwao achukue begi langu kisha aliingize ndani. Mlinzi akafungua buti na kutoa begi langu akaliingiza ndani, na mimi nilianza kushangaa hii nyumba ilivyokuwa kubwa tena ya kuvutia hasa. Sehemu ya parking ilikuwa na magari mawili ukitoa lile moja tu lililokuja nalo, na pia kulikuwa na pikipiki kubwa nzuri. Kama ingekuwa Tanzania ningesema ni ya kisharobalo au ya mauzo fulani hivi. Nikiwa naendelea kushangaa, alinishika mkono tukaingia ndani. Hapo ndipo nilizidi kushangaa kwelikweli. Tulipita milango miwili, mmoja wa chuma, mwingine wa mbao, watatu ndio ulikuwa wa kioo. Tukatokea kwenye sebule moja kubwa sana tena ilikuwa ni ya kuvutia hasa. This is my house. You're welcome. Aliniambia kuwa hii ni nyumba yake. Ilikuwa ni vigumu sana kuamini, maana umri wake haukufanana na mali alizokuwa nazo. Nikaanza kujiuliza anafanya kazi gani, lakini nilikosa jibu. Alinipeleka chumbani akaniambia kuwa ndio chumba chetu. Kabla sijamjibu alinivaa na kuanza kufanya mambo yake. Mpaka tulipomaliza mechi isiyo ya refa, tuliingia bafuni tukaanza kuoga.
Tulipomaliza kuoga tulienda sebuleni tukala chakula ambacho kilipikwa na mpishi wa kiume. Tulipokula tulirudi kulala. Asubuhi nilichelewa kuamka kidogo kwa sababu ya uchovu. Nilioga nikasafisha kinywa changu vizuri, akaniambia kuna sehemu anataka twende tukanywe supu. Tulikunywa supu, tulipomaliza tulitoka, akanipeleka duka kubwa la nguo. Akaanza kunichagulia, alinichagulia nguo za kishenzi shenzi tupu. Akaniambia yeye ndo anazozipenda. Tulipomaliza tulirudi nyumbani, lakini napo hakukaa, akaniaga anaenda kwa rafiki yake, akaniambia atarudi jioni. Mimi nikamwambia basi naenda kulala. Akaondoka, mimi nikaingia zangu chumbani, nikavua nguo zangu nikabaki mtupu. Ile napanda tu kitandani nashangaa mtu ananikumbatia kwa nyuma. Nikajua ni Fred. Nikafumba macho, nikageuka ili kumpa ulimi akaupokea, tukaanza kufanya yetu. Macho sikufungua, tukazidi tu kufanya yetu. Nilivyoona shida nikajilaza kitandani, naye akapanda bila kupoteza muda, kazi ikaendelea. He, si nikafungua macho ili nimuone ni Fred au sio. Pumbavu wewe, hebu toka hapa. Mwangalie kwanza. Mimi nilijua ni Fred, kumbe ni wewe. Nilitukana baada ya kuona mlinzi yuko juu ya kiuno changu anakula mzigo wangu kiulaini tu. Akatoka na kuomba msamaha eti alibanwa sana. Nikamsamehe akatoka nje. Baada ya siku 4 nilizoea mazingira ya hapa ndani kwa Fredi. Ndipo Fredi akaniambia ana maongezi na mimi. Aliniambia kuwa pesa na magari hakuvipata bure, bali alifanya kazi akishirikiana na watu. Kwa hiyo anataka na mimi nifanye na yeye kazi, cause ameona mimi nitaifanya vizuri. Ndio maana akanitumia nauli. Nilikubali bila kinyongo, japo nilipomuuliza ni kazi gani hakunijibu. Alinichagulia moja kati ya nguo alizoninunulia, akaniambia nivae. Kilikuwa ni kimini kifupi sana na top. Nilipovaa akaniambia tutoke, basi tukatoka nje, lakini ajabu tulipanda pikipiki. Nilipomuuliza akasema eti ni nzuri, inapita sehemu yoyote. Basi tukaanza safari huku nikijiuliza tunaelekea wapi na kwa nini amenivalisha kimini. Ili kuweza kupata mwendelezo na mfululizo wa stori hii nzuri, endelea kusubscribe ili pia ni kazi gani basi ambayo niliweza kupatiwa kwenye hii simulizi yetu. Nikutakie tu wakati mwema. Mimi ni Binti Simulizi. Bye bye.